Tuko kwenye hatua hapa mnavyoiona, tunaendelea na hatua na stage namba nyingine ambayo inayofuata katika kilimo chetu. Kwa hiyo stage tulionayo sisi hapa ni stage ambayo tunaoifanya, kama mkiona vijana, ni stage tunayoifanya ya kupanga miche, kuiweka katika hali nzuri ili iwe na mazingira ambayo ni mazuri, iweze kupata mwelekeo ambao ni mzuri. Kwa mfano tukiangalia hapa mimea yetu umeona iko shagalabagala hivi. Kwa hiyo tunachokifanya tunaiweka ije ikae hapa sehemu moja ili pawe na njia sehemu ya katikati ya mtu ambaye anaweza akapita akafanya shughuli zingine. Ndio kazi ambayo tunaifanya kwa hapa kwenye shamba letu hili ambalo mnaliona ni hatua pekee ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuweza kuipanga miche katika ubora ambao ulio juu zaidi, ili miche yetu ambayo tunaipanga ikae kwenye mwelekeo ambao ni mmoja, ili miche yetu isitapakae tapakae ovyo, ikae. Kwa mfano hapa itakuwa ni njia yetu ambayo tutakuwa tunapita hapa kwenye kumwagia. Kwa hiyo tunachokifanya, anayekaa hapa ana uwezo kumwagia pointi hii hapa, akamwagia na pointi ile pale, anamwagia pointi hii hapa, anamwagia na pointi ile pale. Kwa hiyo ndio hatua ambayo tunaifanya sisi kama Kangeta Kilimo kwenye hili shamba letu ambalo ni shamba la demo farming kwa ajili ya kuempower young generation, kuempower kina mama, wazee pamoja na vijana. Kwa hiyo tunaomba sana Tanzania muweze kuhudhuria hizi semina ambazo tunazozitoa sisi kama Kangeta Kilimo. Lengo letu ni kuweza kumfikisha vijana katika uchumi wa kati. Ndio maana tumeanzisha mashamba kama haya kwa ajili ya kuempower na kuwafundisha zaidi. Karibuni, karibuni sana. Tukiangalia mimea yetu iko katika hali nzuri, ambayo ni mimea ambayo iko vizuri, na ukiangalia mimea kwa sasa hivi ilishaanza kuleta uzaaji. Unaona, ushaanza kuleta uzaaji wa upande wa matikiti zishaanza kutoka. Kwa hiyo tunaona kama mwendelezo unaendelea kuwa mzuri na afya ya mimea yetu bado inaendelea kuwa mizuri. Asanteni sana. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo.